Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na biggest issue ambayo of course imeweza kuwachanganya vichwa vya hawa masuperstar wakubwa ambao of course wametoka katika familia moja, naweza nikaizungumzia na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Ni kutokana na issue hii ambayo of course imeweza kuhappen right now kutokana na reaction ambayo inafanywa na mashabiki wao ambao hawa bwana wamekuwa wakiwafuatilia kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu hawa wamekuwa katika uhusiano wa kimapenzi na tumekuwa tukiwaona wakifanya vitu vingi sana vinavyoashiria kabisa wako kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Na mara nyingi bwana Zuchu amekuwa akimwambia Diamond Platnumz jinsi gani ambavyo amekuwa akihitaji kutimiziwa ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo, ambayo hii bwana si nyingine bali ni kuweza kuolewa na kuweza kupatiwa pia watoto au kujenga familia, ambayo hii itazidi kumfanya yeye bwana azidi kuwa bora na kuweza ku be verified kwamba na mtu ndo ubavu wa Diamond Platnumz au ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. So hivi karibuni bwana kumeweza kufanyika ndoa kubwa sana ya superstar kutokea hapa 255 na si mwingine bali ni Jux na Priscilla ambao aliweza kufanyika nyumbani kwa Jux pale, lakini uwepo wa Diamond Platnumz na Zuchu uliweza kuonekana pale, lakini baada ya kufika waliweza kufanikiwa kuweza kupiga picha katika eneo la tukio lile wakiwa wako wawili, nikimzungumzia Zuchu na Diamond Platnumz kama ambavyo unaziona hapo hizo picha mjongeo zikiwa zinapita hapo zikiwaonesha Zuchu na Diamond Platnumz wakiwepo pamoja. Na of course baada ya tukio kuweza kuisha, bwana Zuchu aliweza kuzipandisha zile picha katika ukurasa wake wa Instagram, na of course iliweza kukaa kwa muda fulani, na mwisho wa siku akaweza kuzifuta na kuweza kuzitoa tena katika ukurasa ule wa Instagram. Na hii kutokana na comments nyingi za watu ambao walikuwa na comment, ikionekana kwamba wengi wakidai kwamba Zuchu ni kwa jinsi gani ambavyo ana wish kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na anahisi kwamba ile ndo siku labda ni siku yake ya ndoa pia na Diamond Platnumz. Mwisho wa siku aliweza kuifuta, ikaanza kuraise pia maswali mengi sana kwa hawa mashabiki kwamba ni nini kimeweza kusababisha Zuchu kuweza kufuta picha hizi, na of course imeweza kufanya issue hii kwenda viral sana kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So watu wengi wakaanza kuwa na doubt ya kwamba huenda bwana kumeweza kutokea misunderstanding kati ya hawa watu bwana, kwamba wameweza kugombana labda za ndani, kwa sababu tumekuwa tukiona bwana hata kwenye Young Famous Africa, hii movie ambayo Diamond Platnumz yuko humo ndani na amekuwa ni moja kati ya character ambaye amewavutia watu wengi sana sana sana, na tuweza kuona impression yake iliweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba Zuchu hajaweza kupendezwa na karakta yake na alikuwa na mblock sana Diamond Platnumz. So hata kufutwa kwa hizi picha katika kipande cha Instagram kumeweza kunyanyua maswali mengi sana sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kapo hii kwa asilimia kubwa sana. So tutegemee kipi? Tutasubiri kuweza kuona ni nini kitaweza kutokea, either ndoa ndani ya mwaka huu 2025 au ni vipi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better.